Yes, inakuwaje kama kawa kama dawa. Mimi naitwa Isaac Matogoro, hii ni Hot Drop TV na leo tuko na Chiko Swahiba, mmoja kati ya waigizaji wazuri sana ambao wanafanya vizuri kwenye kiwanda cha uigizaji Tanzania. Ana tamthilia zake kadhaa ambazo zimefanya vizuri sana na tunamuona kwenye Big Boss, vile vile kwenye chaneli yake ya YouTube ya Chiko Media na tamthilia zake nyingi sana ambazo zinafanya vizuri. Mzee wangu Chiko, inakuwaje?
Fresh vipi?
Fresh kama kawa.
Kama kawaida mzee.
Umepoa leo, sio kama yule mchungaji anakemea mapepo kwenye Big Boss.
Ah, yes, unajua tena sisi tunapopewa husika tunauvaa kama unavyotakiwa. Kwa hiyo unaweza kukuta labda ndani ya TV mtu anacheza hivi, lakini nje ya TV anakuwa tofauti na vile, au inaweza ikawa maisha yake ya kawaida ya kama hivyo.
By the way, ni kupongeze kwa hatua ambazo unazipiga kwenye career yako ya uigizaji kwa sababu una channel yako mwenyewe unaendesha na una waigizaji pia umewaajiri au kambi yake unayo, vile vile unacheza series kama Big Boss. Unaweza vipi kumanage hivi vitu viwili vyote vikaenda sawa?
Unajua kikubwa ni proper arrangement, na ukiwa na arrangement nzuri ya vitu kila kitu kinaenda sawa, kwa sababu ukijaribu kuangalia Big Boss huwa hatushuti kila siku, kuna kuwa tu labda na ratiba maalum kwamba safari hii tutashuti Big Boss kwa muda kadhaa, aidha ndani ya siku 10 tutakuwa tumemaliza. Na unakuta ndani ya hizo siku 10 sio kila siku mimi nahitajika. Unaweza kukuta labda sini zangu mara nyingi mimi nashuti kijijini. Mimi ni mchungaji wa kijijini bwana, sio kwenu mjini huku, sijui unaelewa. Kwa hiyo kama sini zangu ni kijijini, it means kwamba nitaenda siku ya kwanza, siku ya pili tumemaliza, tunarudi. Nikihitajika tena manake mpaka msimu ujao. Umeelewa? Kwa hiyo unakuta kwa msimu mimi natumia siku 2, siku moja mpaka mbili, nakuwa nishamaliza sini zangu ndani ya msimu. Kwa hiyo hainibani sana Big Boss. Ndio maana unaona kwamba tukisha shoot tunashoot sini nyingi za kutosha, naendelea na maisha mengine. Yeah.
Okay, tuongelee sasa uhusika wako wa kwenye Big Boss kwanza. Chiko ni mchungaji ambaye ana msimamo sana mle ndani. Hana pesa lakini anajaribu kushawishiwa na Cram ambaye anajihusisha na masuala ya kichawi na mke wake hayuko naye kwenye jambo la Mungu, yeye yuko upande wa Cram. Kwa nini ndugu yangu hutaki kuchukua fedha zile uzichume ndugu yangu, tuwe na marenji kama kina Cram mle kwenye Big Boss?
Sio kila mtu lazima awe tajiri. Wao wakitajirika inatosha. Sisi wengine utajiri wetu tuliokuwa nao ni utajiri wa kiroho. Kwa sababu ukizungumzia katika ulimwengu wa kiroho, mimi ni tajiri kuliko mtu yoyote, kwa sababu namwamini Bwana na naamini utajiri upo ndani ya Bwana. Kwa hiyo kama wao wameamua kuchagua njia ambayo ni ya kishetani, ni wao. Lakini mimi kwa upande wangu mimi namtumainia Bwana, kwa hiyo nitaendelea kumtumikia Bwana kwamba yeye ndiye mkombozi wangu na yeye ndio mwanga wangu wa milele. Yeah.
By the way, tunaona pia mke wako ni kama hayuko kabisa na wewe. Tunafanyaje? Na wewe ni mchungaji, kumfukuza sidhani kama unaweza au inaruhusiwa pia?
Kikawaida mtoto akiunyea mkono huwezi kukata isipokuwa unauosha na unausafisha. Unajua of course haya ni moja ya majaribu ambayo yamekuja katika familia yangu, na naamini kabisa kwa uwezo wa Bwana nitaweza kuyashinda, kwa sababu Bwana anapotaka uwe imara ni lazima akupe majaribu makubwa na madogo ili kuona kwamba ukomavu wako katika imani. Imani yangu nashukuru Mungu kwamba haijaweza kutetereka kutokana na vishawishi ambavyo napewa sehemu mbalimbali, iwe nje ama ndani ya familia. Lakini pia isipokuwa tu ni imani ya mke wangu ndio imeweza kutetereka, ameweza kukumbwa na ili dimbwi la vishawishi vya hawa watu ambao wanamshinikiza kutenda jambo fulani ambalo sio la kimungu. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba kwa sababu Mungu hawezi kunipa mtihani ambao siwezi kuufaulu. Mungu hawezi kunipa jaribu ambalo siwezi kulivuka. Kwa hiyo hata jaribu hili pia naamini nitalivuka.
Kwa hiyo hata akivuka mipaka, nataka unijibu ile, utamfukuza au hautamfukuza?
Kama umenisikiliza vizuri, nimesema kwamba Mungu hawezi kunipa jaribu ambalo siwezi kulivuka. Kwa hiyo naamini kabisa jaribu hili pia nitalivuka. Nitalivuka kwa njia gani? Tusubiri tuone. Yeah.
Tuje sasa kwenye maisha yako halisi ya Chiko kama Chiko ambaye sio yule ambaye anachukua sini ya uchungaji mle kwenye Big Boss. Series ambayo mnaigiza ni ya kuhusiana na mambo ya ulimwengu wa roho, manake kuna uchawi mle, kuna watu wanashawishiana, Freemason na vitu kama hivyo.
Pengine kuna watu washawahi kuja kwenye maisha ya kawaida waambia hivyo, mbona mjinga sana, mbona hutaki kukubali? Yaani wao wakasahau kwamba ile ni movie mnacheza, lakini kuna maisha halisi ambayo mnaishi.
Yeah. Kwa situation ambayo ni yani, kwa nafasi ambayo nimeicheza kwenye Big Boss na ukirelate na maisha ya kawaida, comment nyingi sana ambazo nakutana nazo, lakini kwa bahati nzuri nashukuru kwamba bado kizazi hiki hakijakengeuka, kwa sababu comment ambazo nakutana nazo za kunishawishi niingie kwenye chama ni chache kuliko zile ambazo zinanishawishi kwamba usikubali, endelea kukaza. Unakuta mwingine anakwambia kabisa, mchungaji, ukikubali tu kuingia kwenye chama ndio mwisho wangu wa kuangalia Big Boss. Kwa hiyo najua kabisa kwamba nimebeba imani za watu wengi sana. Kwa hiyo kama nitakubali kuingia kwenye chama, maanake kuna watu wengi sana nitakuwa nimewa disappoint, nimewa let down. Sasa na najua kwamba ile ni story, eh? Na normally story huwa hatungi mwigizaji, anayetunga ni mwandishi. Kwa hiyo mimi huwa namuomba tu Mungu azidi kumpa maono ya kiroho mwandishi, ili na yeye asije akakengeuka akanipeleka kule mpaka nikawakwaza mashabiki. Kwa hiyo mashabiki zangu ni waahidi tu kwamba mimi nacheza nafasi ambayo huwa napewa. It doesn't matter it's good or bad, lakini nashukuru Mungu kwamba kupitia character ambayo nimepewa, yani nimetokea kupendwa sana, sio tu na watu wa kawaida, lakini hata watu wa kiimani. Unakuta nakutana na wachungaji, nikikutana nao wananifurahia. Kwa nini wananifurahia? Kwa sababu character ambayo naicheza inawafurahisha. Matendo ambayo nayafanya kwenye Big Boss yanawafurahisha wachungaji, waumini mbalimbali, na hata hawa wengine ndugu zetu Waislamu pia wanafurahishwa kutokana na kwamba bado naendelea kumtumainia Bwana, sijakengeuka kwenda njia ya shetani, kwa sababu we always believe that God is one. Mungu ni mmoja. Kama Mungu ni mmoja, uwe Muislamu uwe Mkristo, tunachoamini kwamba kama utaendelea kumtumainia Bwana, utamtumikia Bwana, basi upo katika njia sahihi kuliko kwenda katika njia ya shetani, kwa sababu hata ukiwa Muislamu wanaamini kuna Allah, lakini ukija katika Wakristo tunaamini kuna Mungu, eh? Kuna Yesu pale, mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda. Lakini nachoamini kwamba napenda kuona kwamba mashabiki wanaonipenda sio Wakristo, sio Waislamu, ni wote ambao wanaamini kuna Mungu, wananipenda, wananikubali kutokana tu na nafasi ambayo naicheza kwenye Big Boss.
Ushawahi kufikiria pengine kwenye maisha ya kawaida, kwa sababu ile sini ni kupongeze kwanza, yani unacheza vilivyo, yani mtu akiangalia utafikiri kweli huyu ni mchungaji kweli, kumbe ni unaigiza tu. Ushawahi kufikiria siku moja Chiko tumuone ni mchungaji amefungua kanisa lake, anahubiri Injili, anapingana na mashetani?
Unajua kila chenye mwisho au kila jambo ambalo linatokea always linakuwaga na jambo, na mimi naamini kwamba ipo sababu, ndio maana nikaonekana mimi nafaa kucheza ile nafasi, kwa sababu waigizaji Tanzania wapo wengi sana, lakini Clamvevo aliona Chiko ndo mtu pekee anayedeserve kucheza hii nafasi ya mchungaji. Kwa nini Mungu alimpa maono Clamvevo kwamba Chiko ndo anafaa? Huenda Mungu ananipa mwanga, huenda Mungu ananiandaa kuja kuwa mchungaji kupitia Clamvevo. Sijui unanielewa? Kwa hiyo kitu chochote kinachotokea duniani huwa kina sababu. Kwa hiyo mimi naamini kama Mungu ameniandaa nije kuwa mchungaji, litakuwa ni jambo zuri sana, ni jambo la heri na sitaweza kulipinga, kwa sababu kuwa mchungaji ni jambo lenye baraka kubwa sana, kwa sababu utakuwa unamtumikia Bwana, lakini pia unatenda, yani unaenda kufundisha jamii, unaenda kuikomboa jamii kutoka katika njia ambayo haistahili kuwaleta katika njia ya kimungu. Kwa hiyo ni jambo ambalo litakuwa zuri sana. Even though kwamba mimi sijafikiria kwa sasa, lakini kama Mungu ameniandaa nije kuwa mchungaji, ni kitu ambacho siwezi kukipinga abadani asirani.
Kwa hiyo Mungu akiamua, jamani, tutegemee lolote.
Ya, tutegemee lolote. Hata kesho akisema Chiko kuwa mchungaji, nitaanza na kanisa, kwa sababu kanisa sio lazima uanze limeshajengwa. Unaweza ukaanza kuabudu hata chini na waumini au wafuasi wakakufuata. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba kama Mungu au Roho Mtakatifu atashuka ndani yangu nije kuwa mchungaji, nitaanza.
Masharti tutayaweza, lakini ya uchungaji.
Masharti ya uchungaji, ina maana kama Mungu hawezi, yani Mungu hawezi kunipa mimi jaribio ambalo siwezi kulishinda. Ina maana kama atataka mimi niwe mchungaji, ina maana sitaweza kumpinga, ina maana lazima nitakubaliana na masharti, kwa sababu hakuna masharti magumu, ni njia sahihi. Kuna baadhi ya vitu viovu utaviacha, utakuwa katika vitu ambavyo ni vyenye kumpendeza Bwana. Sasa yale sio masharti, ndio njia ambayo wanadamu wote tunatakiwa tuwe vile. Yeah.
Okay, unajua ukiwa mchungaji, sisi vijana tunajijua hasa tuko kwenye huu upande wa entertainment. Nishasikia tuma kadhaa, though sio kwako ila kwa waigizaji baadhi kwamba wajua ni watu wa wanawake.